Sasa nikawa naota ndoto kama vile kuna mtu amenibeba ananipeleka ambapo sipajui ni wapi.
Okay.
Mara hapo hapo ndoto ikawa imebadilika, ni kama niko kwenye jeneza nimebebwa, naenda kuzikwa.
Oh my God.
Mara nakuta nguo ambayo ni nyeupe, yani ni kama kitambaa kimechanwa, ni cheupe kabisa, lakini kutoka kwenye pembe mpaka kwenye pembe pameandikwa jina langu.
Mm-hmm. Mm.
Sasa mimi sinichungulie wameniona au vipi? Kuangalia nakuta watu wanatokwa damu mdomoni, damu zinachirizika zinakuja hivi.
Hey guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye Talk to Suzie Show. Mimi naitwa Suzy na kama unavyojua kwenye Talk to Suzie bana, unapata kusikia story tofauti tofauti ambazo watu wamekutana nazo katika maisha yao, historia za watu, vitu mbalimbali ambavyo ukivisikia, I hope kwa namna moja au nyingine unaweza ukajifunza kitu au vikakufanya ukashtuka zaidi ukasema, ah, kumbe maisha yako hivi, basi ngoja mimi niende hivi. Alright, so karibu sana na leo tuko na Sarah Mgode. Sarah ni mwimbaji wa Injili Tanzania na ndio kwanza ni kama anachipukia hivi kwenye hiyo tasnia, lakini leo ana story kali sana. Unajua kuna time ambapo unaweza ukamchukua mtoto wako mdogo ukasema, ah, mtoto bwana, mimi nampeleka kalelewe na bibi yake, mimi ngoja niende town nikatafute maisha, lakini the end of the day huwezi kujua ni kitu gani ambacho kita happen kwa mtoto wake na yule mtu ambaye umemwachia mtoto. So leo kwenye Talk to Suzie Show tuko na Sarah na ataenda kutuambia historia yake. Mambo vipi Sarah?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umependeza sana na outfit yako ya Kiafrika zaidi.
Asante, nashukuru.
Okay, so karibu sana.
Asante.
Na hebu tuambie Sarah, story yako. Kuna umeshanidokeza kidogo, lakini nataka watazamaji wangu pia wajue ni kitu gani hasa ambacho kilikukuta wakati uko mdogo.
Mimi nadhani nitakwenda kwa ufupi, maana nikisema nisimulie jinsi ilivyo nadhani hatutamaliza kwa sasa hivi.
Okay. Mm.
Kuna kipindi ambapo mimi nimezaliwa Mbeya, nikapelekwa Sumbawanga kwa ajili ya malezi kwa bibi yangu.
Mm. Mm-hmm.
Sio kwamba wazazi wangu walikuwa hawawezi kunilea, hapana, ila tu kwa sababu nimekuwa binti wa rika fulani naweza nikamsaidia bibi yangu kazi moja mbili tatu, ndo nikapelekwa kule kwa ajili ya kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyofika shule ya msingi nilianzia kule, nilikuwa na miaka 8.
Mm.
Nilianza shule ilikuwa mwaka 2008.
Mm.
Nilivyofika kule mwanzo maisha yalikuwa ni mazuri kabisa na enjoy, lakini nilivyomaliza kama miaka 3 hivi nimefika darasa la 3 ndo changamoto zilianza.
Mm-hmm. Okay. Changamoto zilikuwa ni changamoto za nini?
Changamoto si changamoto kwamba siri, si changamoto kusema kwamba siogi au sivai, kila kitu nakipata.
Mm. Mm-hmm.
Ila
Mm.
tuseme yani bibi yangu mimi alikuwa mshirikina.
Oh. Bibi yako mzaa nani?
Mzaa baba yangu.
Uh-huh.
Alikuwa mshirikina.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda nimefika darasa la 3, akawa yeye anahitaji kunipeleka kwenye kundi lake,
Mm-hmm. Kundi lake kivipi?
kundi la kishirikina, na mimi aniunganishe kule na niwe mshirikina.
Aha. Hapo una umri gani?
Hapo nina umri wa miaka 11.
Mm-hmm. Shule?
Shule niko darasa la 3.
Okay. Mm.
Kiukweli umri ulikuwa mdogo, siwezi kubishana na mtu mzima.
Yeah.
Ilikuwa ikifika usiku tu, ye kawaida yake ilikuwaga akijifungia chumbani, hataki wewe umbuguzi. Yaani akiwa yuko chumbani usimuite, hata kama ni una shida muhimu, hata kama ni mtu anamtafuta.
Mm.
Amefika mtu anamtafuta yeye, sema kwamba hayupo.
He, kwa nini sasa?
Ni kwa sababu alikuwa hapendi. Na ukimwamsha, si kwamba kalala, anaweza kawa yuko macho tu ni amekaa.
Mm. Mm-hmm.
Lakini alivyokaa kama kaangalia hivi ni hivi. Macho yake hapepesi, wala midomo yake haichezi.
Ah.
Yaani hata tumbo lake ukimwangalia halipumui. Yuko hacheki.
Hapepesi mdomo, hapepesi macho, like it's weird.
Yaani ni hivyo, anakuwa amekaa hivyo. Hata kama yuko sasa, alikuwa anapenda sana kiti chake kilikuwa kwenye kona.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwenye nyumba kona ile ya chumba chake.
Akifunga mlango huku nyuma ya mlango kuna kona, ndo alikuwa ameweka kiti cha miguu mitatu vile kama mnavifahamu vinakaa miguu mitatu. Akikaa kule, yani ni amekaa hapa, anakuwa amejifunika kitambaa chake. Kitambaa chake alikuwa hapa anaweka kitambaa cheusi, hapa anaweka chekundu. Au siku zingine anaweza kaweka hapa cheupe na huku ni cheusi.
Cheusi.
Akikaa ni amekaa, hataki wewe umshtue.
Sasa alikuwa ni niambie ni kwa nini? Yaani ni nini? Yaani hiyo ni nini sasa? Kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Alikuwa akikaa hivyo, maana yake anakuwa hayupo. Anatoka kwenye, akiwa amekaa hapo anatoka. Na hapo akiwa amekaa, ukimwangalia hali hiyo, aliniambia kwamba hata kama umeniangalia nilikuwa nimekaa hivyo, usisubutu kumuita mtu akanitoa hapo. Yaani mtu yeyote asimtikise, yani hata kama mkono aliweka hivi, usimtikise ukamleta hapa mkono au ukamweka huku. Manake hapo ni umemtoa. Akiwa amekaa hivi, mwache hivyo mpaka atakaporudi.
Oh.
Akiwa amekaa hivi nikatoka, wewe unamwangalia mwili pale, lakini yeye hayupo.
Hayupo.
Ameondoka zake kufanya kazi zake, atakaporudi ni ndipo atakapokuwa, yani atakaporudi tu wewe utasikia kishindo, ni kama kuna kitu kimedondoka hapo nje. Ukienda nje hakuna kitu.
Mungu wangu.
Ni sio kwamba kishindo kuna kitu kimedondoka, hapana. Ni yeye ndipo amerudi.
Mungu Baba, sasa hiyo ni mchana au ni usiku?
Usiku.
Hiyo ni usiku. Mchana yuko katika mazingira kai.
Mchana yani kawaida kabisa, ila ikifika mida ya saa 12 yeye, yani saa 11 anza kupika, saa 12 amekula, anaenda kwenye kazi zake. Au anaweza kachelewa siku hiyo labda kwenye vikao vyao huko, siku hiyo hawana vikao, atakaa hadi mida ya saa 5, mtapiga stori kabisa kama kawaida. Saa 5 anaenda ndani, saa 6 ameondoka.
Akiondoka okay, kwa mfano kwa usiku sasa. Akiondoka ndio hiyo anakaa hivi tu, hataki mtu amguse. Ama kwa usiku inakuwaje?
Kama usiku, muda mwingine anaweza akakaa, muda mwingine asikae akalala. Atakapolala hivyo, umezoea kitanda labda kichwa kinaenda kule ukutani, yeye alikuwa ameweka miguu ndio iko kule ukutani, kona ile ni miguuni. Kwa hiyo anaweka mguu, atakapoweka mguu usije ukamshusha ukamleta hapo, maana yake ni umemharibia. Jinsi ya kurudi atashindwa. Akiweka hivyo kamweke hivyo, maana yake utakapomtoa haamki mpaka hata wiki anaweza kamaliza, haamki. Bado anahangaikaga, hawezi kurudi kwenye mwili wake. Maana yake wewe utakapomrudisha kumweka mguu pale, anarudi. Kwa hiyo ilikuwa sharti sio kumtoa, ukimkuta amekaa hivyo mwache hivyo alivyokaa.
Mungu wangu.
Kwa hiyo tulienda, kipindi nilivyofika darasa la 5 ndio changamoto zilianza kuwa nyingi nyingi nyingi, mpaka hata shule nikawa na feli, kwa sababu nilikuwa nikirudi nyumbani, kwa mfano akaniambia, kuna siku aliniambia leo tunatoka mimi na wewe, kuna mahali nakupeleka. Ni wapi? Hanijibu. Nimekwambia, yani alikuwa ni mkali. Akisema kama tutafanya kitu fulani usimuulize swali, kubaliana. Sasa mimi siku hiyo nikamuuliza ni wapi? Akaniambia sitaki maswali, jua kwamba kuna sehemu tunaenda.
Tunaenda. Alright, hapo sasa tayari umeshatuambia hilo tukio moja kwamba bibi alikuwa akikaa hivi hataki atolewe, kwamba ndio unamtoa kwenye vitu vyake. Hem, niambie matukio gani mengine makubwa ambayo unakumbuka sasa hivi ambayo alikuwa amewahi kutokea kabla wewe sasa bibi haja kuingiza kwenye mambo ya kishirikina?
Kiukweli niliyaona mengi mengi mengi. Kama kuna siku ambayo ilikuwaga nimetoka zangu shule, nimefika nikajisomea nikalala. Kesho yake ilikuwa ni mtihani. Sasa siku hiyo yeye nilikutaga yuko ameingia chumbani kama kawaida yake, ameenda kukaa. Nilipomkuta kwenye hali hiyo, nikaamua kutoka nje, nikakuta chakula ameshapika amekiweka, nikala. Mida ya kulala imefika, nikaenda kulala. Sasa siku hiyo nililala usingizi vizuri tu. Sasa nikawa naota ndoto kama vile kuna mtu amenibeba ananipeleka Ambapo sipajui ni wapi.
Okay.
Mara hapo hapo ndoto ikawa imebadilika, ni kama niko kwenye jeneza nimebebwa.
Oh my God.
Naenda kuzikwa. Nilivyokuja kushtuka, nilijikuta niko kitandani pale pale. Nilikaa, sasa nikaa nawaza, hii ndoto ina maana gani? Lakini nilikaa, baada ya dakika kadhaa tena nikaa nimepitiwa na usingizi, sikuitilia maanani, nikaja ndoto tu. Nimelala naanza kuota navutwa mguu. Yaani mguu wangu umekamatwa, navutwa, naburutwa, natolewa pale, nimetolewa pale, nimedondoka chini, lakini niliweka hivi nikaa nimeumia huku, sasa navutwa, naendelea kuvutwa, najitahidi nifumbue macho, siwezi. Najitahidi hata niinue kichwa, siwezi. Utafikiri kuna mtu amenikandamiza chini, bado naburutwa. Nakuja kushtuka niko nje. Nje kabisa, yani nje ya yani nimetolewa chumbani, nimevutwa mpaka nje, yani kama ndani nimetolewa mpaka nje ya geti kabisa, umetoka nje. Kuja kujishtukia niko nje. Kuangalia hakuna mtu. Ilikuwa kama mida ya saa 10 hivi usiku. Kuna giza limetanda, ni kipindi cha mvua. Ni kipindi cha mvua, kuna giza limetanda, alafu sasa unajua kifuku mi mahindi imekuwa. Kwa hiyo pale iko kama ni msitu. Nilishtuka nikaogopa na kukimbilia ndani. Kwenda pale nikakuta mlango umerudishiwa. Nikafungua nikakuta huko wazi, nikaingia. Nilivyoingia sasa niende kwa bibi labda nikamwamshe nimwambie. Naingia ndani nakuta hayupo. Nikajua labda katoka nje. Nikakaa sebleni pale, nikawa naogopa hata kuingia chumbani, nikawasha taa. Naogopa hata kuingia chumbani, kutoka nje tena ninaogopa. Nikawa nimekaa kama nilivyo, maana inakuwaje nimetolewa nje alafu nikaribia na shamba la mahindi na ni usiku.
Oh my God. Oh.
Nadhani hata ingekuwa ni wewe, hata kama hakuna shamba la mahindi, hakuna nini, lazima utaogopa.
Ujikute tu nje ya.
Ni unaogopa. Nilikaa pale kama dakika 15, usingizi sasa ni hamna. Nasubiri bora kukuche niweze hata kuvaa uniform niende shule.
Maskini.
Nikiingia kwa bibi bado hafiki, arudi. Mara tu nikaa nimekaa hivi, nashangaa mtu ameshakuja ananiuliza vipi, mbona hujalala?
Kaja wapi? Mlangoni ama wapi?
Sikujua ameingilia wapi, kaingilia mlangoni, katokea wapi, sikujua.
Okay.
Vipi, mbona umekaa hapo? Nikasema bibi, mimi nimevutwa. Akasema we tena unyamaze hivyo hivyo, iwe ni siri yako, yaani vitu vinavyotokea hapa kimya. Akaniambia ukiongea wataanza kusema mimi ni mchawi, kwa nini wewe wakuvute mguu? Kwa hiyo wewe nyamaza mjukuu wangu, kavae nguo, usubiri kupakuche, kavae nguo uende shule, usimwambie mtu yoyote yule. Sasa mimi nikaa simuelewi, yaani nikabaki sasa nimedua. Badala ya yeye sasa ndo anisaidie tujue ni kitu gani kimetokea. Sasa yeye ndo ananiambia kimya, usimwambie mtu yoyote.
Unyamaze.
Basi kwa kweli mimi ninyamaza, lakini hata nimeenda shuleni nafundishwa vile, yani nakuwa kama vile akili haiko pale, nakuwa nawaza tu, yani nikikumbuka tu naanza kuwa muoga.
Kile kitu maskini.
Kwa kweli siku hiyo nikaenda shule, mida ya kurudi imefika, nikarudi. Nilipofika nyumbani nikamkuta bibi yupo, ana furaha toka nimeanza kukaa naye sijawahi kuona furaha kama ile. Ndio akaniambia kwamba sasa hivi leo kwanza unakunywa soda gani?
Hapa hata siku moja hajawahi kuambia unakunywa soda gani?
Nikamwambia sasa soda, mimi nikasema soda yoyote. Akanipa, chukua 1000 hii hapa mjukuu wangu, kanunue soda unywe, nunua maandazi, nunua chochote unachotaka. Mimi sawa. Aliponipa 1000 sikuenda hata kununua soda, nikaingia ndani nikaanza kupanga panga nguo, kwa sababu nguo zilikuwa zimevurugwa vurugwa, sikujua ni nani amevuruga. Nikaanza kupanga panga nguo, mara nakuta nguo ambayo ni nyeupe, yani ni kama kitambaa kimechanwa, ni cheupe kabisa, lakini kutoka kwenye pembe mpaka kwenye pembe pameandikwa jina langu. Yani kwa rangi nyekundu, kama vile mtu amechukua damu afa ameandika jina langu kwenye Kile kitambaa kilikuwa china pembe nne. Sasa imetoka pembe hii mpaka pembe hii huku. Imeandikwa jina langu.